Majina naitwa Shija Samsoni Milinde. Mimi kabla ya kuwa na kilimo, kufanya kilimo, tulikuwa tunafanya kazi hotelini. Nimefanya kazi hotelini kwa muda wa miaka 14. Department ya Food and Beverage Department. Na baadaye wakati nafanya kazi, kabla sijaoa, miezi kama mitatu kabla sijaoa, ilikuwa tupo kwenye attention ya uchaguzi 2015. 2015 pale ndo nikapata wazo la kusema ngoja nipande baadhi ya vitu mle ndani kwangu ili pressure ya uchaguzi ikiwa kubwa, mzee nisiwe natoka kwenda sokoni. Nikajaribu demo ya kupanda nyanya, nikapanda matango pamoja na pilipili boga. Na kweli tarehe 17 mwezi wa 10 2015, siku tatu baada ya uchaguzi, tukawa tayari tumeshafunga ndoa na mke wangu, tukaanza kuvuna. Kwa hiyo ile pressure ya uchaguzi, wapendwa wanakuja kutusalimia, wanatoka na zawadi. Tukawa sasa sisi tunazalisha na wanapata. Sasa pale haraka haraka nikaona kama imefaa, umeelewa? Basi nilivyoendelea na kazi nikawa, sababu tulikuwa tuna order. Kumbuka nilikuwa nafanya kama purchasing manager. Ninaandaa ile list ya manunuzi, local purchasing order list, alafu tunaagiza kutoka kwa suppliers wetu. Lakini kadri ninavyoletewa naona mbona box ndogo lakini tunalipa kingi. Ndo hizo lettuce sasa. Lettuce hizo, rucola, wild rocket na baadhi ya vitu zile cherry tomato, vitu ambavyo ni kwa sababu kwenye chakula kuna mboga mboga ambazo zinajulikana, labda mabilingani ni mboga mboga matunda, lakini tuna lugha ambayo tunasema veg and herbs. Veg and herbs ni vya mboga mboga, lakini sio necessary kupika, umeelewa? Na herbs zenyewe ni zile wanaziita mboga tiba. Basi nilivyoona hivi nikamfika kwa bosi wangu nikamwambia inawezekana mimi kweli kuzalisha hivi? Akakataa kata kata, nikaomba naomba nifanyie favor, ukienda niletee mbegu nijaribu. Kwa hiyo alivyoenda akaniletea mbegu nikajaribu. Nilivyojaribu lettuce zikakubali. Kwa hiyo nikakata kwa yule supplier wetu, nikaanza kuleta mimi mwenyewe, nikawa supplier sasa wa kuleta vile vitu na bei, kwa sababu nilikuwa sina wafanyakazi, ni wife tu anayezalisha pale, sina haja ya kupandisha bei kubwa kama supplier wetu. Kwa hiyo nikaanza kutoka kipindi kile 2000 sasa na 16 kusupply sehemu ambapo mimi nafanyia kazi. Nikaona matokeo ni makubwa, nikaanzisha project sasa officially 2018. Tukaanza sasa capsicum zile red and yellow, tukaanza baadhi ya vitu, lakini ilivyofika 2020, kwa kufupisha, corona akapiga hodi. Kitendo cha kupiga hodi, mimi nilikuwa kati ya wafanyakazi wa kwanza kwenda holiday. Kumbuka ni low season, ile April inavyoingia ni low season mpaka tena June, umeelewa? Sasa kipindi kile cha low season nilivyoenda likizo, kurudi naambiwa subiri, nikawa nasubirishwa kwa hofu ya kwamba inawezekana nina virusi, nimeathirika, nikienda kule ninawapelekea, kwa sababu wao walikuwa hawatoki nje. Basi nikasema ninafanyaje? Nilichokuwa nacho ndo nianze nacho. Nikaanza officially sasa kilimo, nikaanza kununua mbegu na kufanya project ya kilimo. Kwa hiyo lettuce, parsley, basil, Italian basil pamoja na vitu vingi, spring onion, nikaanza vitu vingi. 2021, 22 tukaanza sasa, corona ishapunguza makali, tukaanza kujulikana na tukaanza kutanua wigo, tukaenda tunazalisha, lakini ni open field. Tukakutana na kampuni fulani, tukaingia nao makubaliano, wakatupatia pump ya sola baada ya petroli. Maisha tukaanza kuona kama mepesi tena, kwa sababu tunapata kitu ambacho ni rahisi sana kuoperate, akihitaji tena gharama kwenye uendeshaji. Baadaye tumeenda tukakutana na familia moja ya benki, Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Tukakaa, wakaja kutukagua, wakaona tuna vigezo vyote, ndo wakatupatia sasa kutujengea greenhouse zile ni nne. Moja itakamilishwa na imani material atakuwa ishafika, huyo mkandarasi ndo anasubiri atumalizie ya nne.
Lakini kwa muda huu mchache tumeona kweli sasa hivi spidi yetu ni kubwa. Shamba letu halikuwa hivi, shamba letu lilikuwa baya, lakini kwa sababu Mungu ametupa neema ya spirit ya kupambana na tunaamini malengo yetu tuliyojipangia, na watu wanakumbe na watu wanatuangalia, halafu wanatuamini na wao. Kwanza nilijiamini mimi, nikapata timu, tukawa tunajiamini wote as a team. Lakini kuna watu kumbe wadau wakaja wakatuangalia, wakasema hawa wana vigezo vya kufanyaje kupata ile support kama niliyokuambia, kwa sababu Mungu ametujalia ardhi, afya njema na kila kitu, lakini tunahitaji support na tumepewa support sasa hivi tunamshukuru Mungu na imani tutafika mbali zaidi ya hapa. Kiukweli TADB nikasema watu sikuwa naamini kiukweli kama wanaweza wakanisaidia, kwa sababu unajua sisi tunaamini taasisi nyingi za fedha zinasema hatuna vigezo. Wakulima wa chini wanakosa, hata kama wenye dream kubwa hawapati vigezo kwa sababu hawaaminiwi na taasisi za fedha. Lakini mimi nikajipa moyo nikasema ngoja niende. Nilipobisha mlango wakanifungulia, nikakuta wafanyakazi wakarimu sana. Na nikuchekeshe, nilienda pale nahitaji kiwango fulani cha pesa. Mimi nilikuwa nahitaji milioni 15 tu. Umenielewa? Nikiamini kwamba zinanitosha. Lakini wao sasa, hebu angalia walivyokuwa na moyo, wanajua kupima watu, wametuamini vya kutosha. Walivyonitembelea wakasema, wewe bwana mdogo unahitaji kabisa hela, acha woga. Hawa watu hebu fikiria ni watu aina gani? Kwa hiyo wana moyo wa kusaidia na wana lengo la kusaidia watu. Wakaniambia, bwana, kama unahitaji greenhouse isiwe moja, sisi tunakutandikia hapa 4, uwezo unao, sema ndio. Nikasema ndio. Nilivyosema ndio, process zikaanza, haikuchukua muda. Unajua kuna zile taasisi unaenda mpaka unasema mbona najichosha, lakini kuna watu ambao wako willing kusupport, wao ndo wanakushikia bastola, kopa kopa, chukua, unaweza. Ndo hiyo benki. Kwa kweli, kwa mkulima yoyote ambaye anataka kuendelea, awaone hawa watu. Hawa watu hawana utani kabisa, wapo kwa ajili ya kusupport. Isipokuwa hii ni ndoa. Unapopewa mkopo, tumia kwa lengo ulilolichukulia mkopo. Kuna zile sasa mtu anaweza akaleta testimony za ajabu, amepewa mkopo wa greenhouse, ungenikuta naendesha range. Maana yake kwamba nimefeli kwa 100%, na sio kwamba nimefelishwa na wale, nimejifelisha mimi mwenyewe. Lakini wametupa mkopo kwa ajili ya greenhouse, na sisi pesa zote zimeelekezwa kwa greenhouse, na tena amelipwa mkandarasi pa, sisi tukakuta tu installation kama hiyo. Na sasa hivi kwa kweli tuna red and yellow pepper, tuna sweet palemo mle, tuna soft lettuce mle, tuna vitu vingi tunaendelea kupanda, sweet melon zitakuwepo. Kadri tutakavyoendelea na sisi tutaendelea kufanyaje? Kuboresha, kwa sababu tayari tushafundishwa kutembea. Sasa tunapaswa sisi wenyewe kufanya maamuzi ya kukimbia. Kwa kweli kwangu mimi kijana yoyote hawezi akaamini kitu, kwa sababu kuamini huja kwa mambo makubwa mawili, huja kwa kusikia na kuona. Umenielewa? Hasa hasa ukitaka mtu mwenye kufanikiwa, yule ambaye anajiamini. Kwanza ujiamini, weka malengo. Ukishaweka malengo, ingia kwenye kuya process. Vijana, mimi wito wangu kwa vijana, kilimo kinalipa. Kilimo kinalipa kabisa, lakini unalima vipi? Hiyo ndo issue. Na una target wapi? Hiyo ndo changamoto, kwa sababu ukimiss information, nikupe tu mfano mdogo, watu wamepigiwa upatu sana swala la strawberry inalipa, na Watanzania wengi wanahitaji hamasa. Watanzania wameingia kwenye strawberry, wametikisa soko. Kwa hiyo mkulima yoyote anayelima bila ya kuwa na mlezi ambaye serikali wa kuweka sera nzuri kwa ajili ya hao watu watakaoingia kwenye kilimo, pia ni changamoto. Kwa hiyo ili kijana aingie kwenye kilimo aone matokeo, tunahitaji pia walezi kama serikali Wamtafakari huyu mkulima ataishije, atauzaje? Kwa sababu mfano mdogo kwetu sisi hapa Jozani Home Garden tuna compete na wazungu, foreigners, tuna compete nao. Foreigners wameweka mashamba yao, wana mitaji mikubwa, lakini tofauti yetu na wao ni hii ndogo. Mimi na spirit ile ya kulima, kwa sababu kilimo ni damu, ni hobby, ni passion, niko nacho yani moyoni kina operate. Hata nikifeli mara 100 nitasimama nisonge. Wale wanamkabidhi mtu yule professional hana spirit, anaenda anaanguka. Lakini kijana kama kijana, kabla hujalima, tafuta taarifa sahihi ya kile kitu ambacho unalima. Ukimaliza pale, ikiwezekana fanya research ya soko. Ukimaliza huko, haya tafuta sasa malighafi uingie sokoni.